Home, President William Ruto has returned to Nyeri County for the second time this week, dismissing claims by his former deputy Rigathi Gachagua that he betrayed the region. Now speaking at Sagana State Lodge while hosting over 17,000 UDA grassroots leaders, Ruto said he would not allow Gachagua's Wantam campaign to come between him and the Mount Kenya region, pledging to complete key development projects ahead of next year's general election. Apollo Kamau tells us more.
President William Ruto has returned to Nyeri County for the second time this week as he steps up efforts to consolidate his support in the Mount Kenya region amid growing political tensions with his former deputy Rigathi Gachagua. Bolstered by the defection of several Gachagua's allies this week, President Ruto hosted more than 10,000 UDA grassroots leaders elected in last weekend's party polls at Sagana State Lodge. The meeting also attended by a section of MCAs, MPs and governors, so Ruto warned Gachagua that he will not allow him to sabotage his long-standing relationship with the region.
Mimi nimetembea hapa nikiwa waziri wa kilimo wa Mwai Kibaki. Mimi nimetembea hapa nikiwa deputy wa Uhuru Kenyatta. Mashule tumejenga pamoja. Makanisa tumejenga pamoja. Miradi tumefanya pamoja. Ati alafu ati mtu akuje hapo aseme, "Oh, Kasongo one term must go," ati ndio urafiki yetu iharibike. Hiyo ni kuota ndoto ya mchana.
With Nyeri, Gachagua's home turf, emerging as a key battleground in the Mount Kenya region, the president sought to counter the one-term narrative, dismissing claims that he betrayed the region following Gachagua's impeachment.
Tunatembea hii safari pamoja. Na mimi sio mtu ambaye nimeharibu nafasi yenu. Mimi sijaharibu kura zenu. Mimi sijaharibu nafasi mmenipatia. Leo tuko na serikali ya broad based. Hakuna kitu wa mlima, watu wa mlima wamepoteza. Barabara ya Nyeri itajengwa. Kwani barabara ya kwenda kwa Rigathi nani ametengeneza?
Apart from Gachagua's allies, Tetu MP Geoffrey Wandeto and Mukurweini MP John Kaguchia, who skipped the Sagana meeting, the rest of Nyeri County's 4 MPs attended the gathering led by Governor Mutahi Kahiga.
Tuchunge serikali ambayo ni ya UDA, serikali ambayo tulichagua wenyewe, tung'ang'ane nayo, itutendee kazi tukiendelea mbele. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Rais, yale mambo yamebaki Nyeri, ukikamilisha mimi nitasema two term.
The president also pledged to complete key development projects in the region, including roads, a major scorecard as he seeks re-election next year.
Barabara zenu watu wa Nyeri, nataka munisikize kutoka kwangu. Barabara zenu tutatengeneza, na sio ile tumeanzisha peke yake. Barabara zinaendelea hapa Nyeri ni 700 kilometers, lakini katika ile mpango yangu ya 28,000 tunataka tuwaongezee barabara ingine kilomita 500 ya watu wa Nyeri.
Ruto further used the Sagana State Lodge meeting to drum up support for his anticipated pre-election coalition with ODM, a move expected to shape voting patterns in the Mount Kenya region ahead of the 2027 general election. Apul Kamau, TV47.